Jenga ofisi za NIDA katika wilaya ya Kusini Unguja. Swali limeelekezwa katika Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi.
Mheshimiwa Naibu Ndani, nimekuona.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swala Mheshimiwa Ravia Idarous Faina, mbunge wa jimbo la Makunduchi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua umuhimu wa kuwa na ofisi za wilaya kwa ajili ya kuwafikishia wananchi huduma za usajili na utambuzi wa vitambulisho karibu na maeneo yao. Katika kutekeleza mpango huo, Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA imefanikiwa kufungua ofisi 150 katika wilaya zote za Tanzania bara na visiwani. Mheshimiwa Spika, ofisi ya NIDA katika wilaya ya Kusini Unguja, mkoa wa Kusini, itajengwa katika mwaka wa fedha 2022 2023. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa Faina, swali la nyongeza.
Asante sana Naibu Spika kwa majibu mazuri ya Naibu Waziri. Mheshimiwa Spika, imepungua kwa kiasi kikubwa sana. Na je, hawaoni wametumia fedha za wananchi vibaya sana?
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Hamza Khamis Khamis, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi naomba kujibu masuala mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Ravia Idarous Faina, mbunge wa jimbo la Makunduchi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli tulikuwa tuna mashine mbili ambazo zilikuwa zinazalisha vitambulisho vichache kwa wakati mkubwa, lakini tukaomba fedha kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tukanunua mashine nyingine mbili, na mashine hizi zikawa zinazalisha vitambulisho hivi kwa haraka kama ambavyo tofauti na mara ya mwanzo. Hivi ninavyokuambia Mheshimiwa Spika, shughuli za usajili, utambuzi na utoaji wa vitambulisho hivi unaendelea mpaka ilipofika tarehe 12 mwezi wa 10 tulishakuwa na vitambulisho karibu milioni 10 ambavyo viko tayari na muda wote vinategemewa kwenda kusambazwa kwa wananchi. Kwa hiyo nimwambie tu mheshimiwa kwamba mashine hizi zinafanya kazi na vitambulisho vitapelekwa kwa wananchi hivi karibuni. Lakini kuhusu kutumia fedha vibaya, Mheshimiwa Spika, hakuna fedha iliyoingia katika akaunti ya NIDA aidha kwa serikali au kutoka kwa fadhili ikatumiwa vibaya. Hivyo nimwambie tu mheshimiwa mbunge kwamba fedha zote zilizoingia kwenye akaunti ya NIDA zimetumika in accordingly. Mheshimiwa Spika, ninakushukuru.
Pamoja na majibu hayo mazuri, Kamati ya Mambo ya Nje ya Ulinzi na Usalama, waiteni NIDA. Hawafanyi kazi nzuri, ndio kazi yenu waheshimiwa kupitia hizi kamati. Waiteni kieleweke. Tumeanza nao kitambo sana NIDA, Kiswahili tu. Kupitia kamati tutajua nini kinachoendelea huko NIDA. Ndio maana labda mbunge anahisi kuna hela zimeliwa. Tunaendelea Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Joseph George Kakunda, mbunge wa Sikonge, tafadhali.